How many are grateful God has more victory for your life?
Wangapi wanaamini Mungu ana ushindi mwingi kwa ajili yetu?
God's word says Jesus has come to give life and that more abundantly.
Yesu, Biblia inasema Yesu amekuja ili atupe uzima na uzima tele.
How many of you would say, I have received a victory in my life?
Wangapi wanasema nimepokea ushindi katika uzima wangu?
We praise God for those victories.
Tunamshukuru na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya uzima huo.
But I have good news.
Lakini sasa nina habari njema.
The God who gave you that victory
Mungu aliyekupa huo ushindi
has more victories for you to receive.
anao ushindi zaidi ya zaidi ya kukupa. Haleluya.
Just because we've defeated a giant doesn't mean God's done with our life.
Haimaanishi kwamba kwa sababu tumeshamshinda adui basi Mungu amemalizana na sisi. Hapana.
Just because God has led me through a storm doesn't mean he doesn't have more breakthroughs and victories.
Haijalishi kwamba kwa sababu Mungu alinivusha kwenye jaribu hilo basi Mungu sasa amemaliza na mimi. Hapana. Kwa Mungu ni Mungu mkubwa wa mambo makubwa. Haleluya.
So I'm going to give you the balance on each one of these three.
Nataka nikupe sasa haya mambo matatu.
One, we can ask for more victories.
Jambo la kwanza, tunatakiwa kuomba ushindi zaidi.
But here's the balance.
Lakini hapa kuna kizuizi.
More victories mean more battles.
Yes, ushindi zaidi maana yake ni nini? Vita zaidi.
How many of us want a miracle in our life?
Wangapi wanapenda miujiza kwenye maisha yao?
My hand is raised.
Na mimi ni wa kwanza.
But when I ask this next question,
Lakini ninapojiuliza swali hili la pili,
how many of us want to go through a test, a trial, a valley, a storm, an impossible issue?
wangapi tuko tayari kupita kwenye vita, kwenye mambo magumu, kwenye mambo, kwenye storms, kwenye adha kwa ajili ya ushindi wa pili?
Most people say, not me, send Pastor Isaac.
Wengine wanasema, mimi hapana, ni kwa Pastor Suza.
But the issue is, if you want a miracle, you need an impossible situation.
Amen. Lakini jambo la msingi ni hili, unapohitaji muujiza zaidi ni lazima pia uwe tayari kupita kwenye jambo gumu zaidi.
We don't need more miracles unless we're in more battles.
Yes, tunapotaka miujiza mingi zaidi ni lazima pia ufahamu tunatangaza vita nyingi zaidi.
Many years ago in the country of Venezuela,
Miaka mingi kwenye nchi ya Venezuela
we had planted our church,
tulikuwa kule kanisani kwetu.
but there was a season in the nation where there was a darkness, a satanic cult presence that was there.
Yes, kipindi hiko kuna kipindi fulani kuna nchi yetu ilikuwa ina nguvu nyingi sana za giza.
These witches and warlocks began to rise and create chaos and trouble.
Yes, ushirikina, uchawi na vitu kama hivyo vikaleta shida kwenye nchi ile.
Even for a whole year, we could not have children's ministry outside because they could be kidnapped.
Yes, hata kipindi kile pia tulishindwa kufanya huduma za watoto wetu wadogo kwa sababu wakitoka nje wanakamatwa au wanatekwa.
For a whole year, it was a season of great spiritual battle.
Kwa hiyo kwenye mwaka mzima kulikuwa na hiyo vita kubwa ya kiroho.
One night in our home, the telephone rang.
Siku moja kule nyumbani simu ikalia.
And my father, the pastor, answered the phone.
Na baba yangu mchungaji akachukua ile simu.
Somebody said, Pastor, I want to give you a warning. I want you to know.
Na ile simu ilikuwa ikisema kwamba mchungaji, ninakupa onyo la mwisho.
I've received news that the satanic group is looking to destroy the church.
Nimepata habari kwamba genge la wajumbe wa shetani wanataka kuharibu kanisa.
They're going to try and break the walls and the windows.
Tutakuja kuvunja vunja na kuharibu kanisa, madirisha na kila kitu.
They want to put gasoline, petrol, and then light it on fire and burn it to the ground.
Tutakuja na petroli, tutakuja na moto, tuwashe kanisa zima fire, moto.
Said, Pastor, we just wanted you to know what was going to take place.
Kwa hiyo pastor, tunakujulisha uanze kuchukua tahadhari, tunakuja kuharibu kanisa.
When my father hung up the telephone,
Na baba yangu alipochukua ile simu,
I said, Father, what are we going to do?
tukamwambia baba yetu, sasa tutafanya nini?
I said, do we have to fight? Do we need to go protect? What do we need to do to rescue the church?
Tunachotakiwa kufanya sasa ni kupambana katika roho tuliokoe kanisa la Bwana.
My father put his hand right on my shoulder.
Baba yangu akaweka mkono juu ya bega langu.
He said, "Son, God is already providing the victory that we need.
Akasema, mwanangu, baba, Mungu ameshatupa ushindi. Haleluya.
He's going before us and he's already providing in the midst of the battle."
Mungu ameshaenda mbele yetu na ameshatoa ushindi na usalama kwetu.
One day, 2 days, 3 days went by.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ikapita.
Apparently nothing took place.
Hakuna chochote kilichotokea.
Then we gathered for service like we are doing on Sunday morning.
Na siku ya Jumapili tukafanya ibada kama tunavyofanya leo.
And as my father was preaching, a young man who was demon-possessed began to exorcise those demons.
Yes, na baba yangu alihubiri ujumbe unaohusu yule kijana aliyekuwa amepagawa pepo. Kwa hiyo akafanya kama igizo la kupagawa pepo.
The church leaders took the young man to the back room and they were able to cast out the demons.
Na okay, wakati wanahubiri kuna mtu mmoja akawa amepagawa na pepo. Kwa hiyo viongozi wakamchukua kumpeleka kule mahali watu kumwombea, lakini hakufunguliwa yule mtu.
After the service was done, we went to meet with the young man.
Na baada ya ibada kuisha na maombezi alivyoisha, tukaenda kuonana na yule mtu.
He had been set free of demon possession and he had received Jesus as his Lord and Savior.
Akawa amefunguliwa, akawa amewekwa huru kutoka nguvu za giza.
But he shared his testimony with us.
Ananashare ujumbe huu sasa.
He said, "Pastors, I was part of the satanic group in this city.
Yes, mimi nilishakuwepo kwenye huyo kijana sasa anashuhudia, yeye alikuwa ni miongoni mwa wale makundi ya wale watu walikuwa na mashetani waliotaka kuharibu lile kanisa.
Just a few nights ago, we had planned to destroy this church.
Akasema hivi sisi ndio wale tuliopanga kuharibu kanisa vile tulivyotoa ile taarifa.
We were coming in the middle of the night under the cover of darkness."
Tulitaka kuja tumejifunika usiku wa manane.
He said, "But when we turned the corner and we could see the church,
Na tulipokuwa tukikaribia kuliharibu kanisa,
there was almost like a bright, blinding light that came from the church.
tulipokuwa tukikaribia kanisa kwa ajili ya kuliharibu kama tulivyowapigia simu, ghafla moto au mwale wa moto ukatupiga nje.
There was such a powerful presence over that church
Kwa hiyo jamani, kanisa hili lina nguvu ya Mungu mahali hapa.
that we became paralyzed and we could not go any further."
Na sisi wote tukaparalyze, tukaanguka, tukawa kama tumekuwa wafu pale chini.
He said we could sense the demons inside of us move with fear over the might and the power of the one in front of us.
Na tulisikia hata mashetani ndani yetu yakiungua na yakilia kwa sababu ya nguvu tuliyokutana nayo kanisani.
One by one, we ran away in fear.
Na mmoja mmoja akaanza kukimbia kwa hofu.
And he said, all morning I wrestled, I battled with the demons because I knew I wanted to go to that church.
Na akasema tangu asubuhi akawa anapata shida kwamba nataka niende kanisa lina nguvu, na mashetani akiwa akimtesa sana ile asubuhi.
He said, because I knew that there was one who could give victory to my life, and his name is Jesus Christ.
Yes, hallelujah. Akasema kwamba tangu wakati huo akagundua kwamba kumbe kwenye kanisa lile kuna nguvu ambayo Yesu Kristo inaweza kunikomboa kutoka kwenye hizi nguvu za giza.
That is a testimony with many victories.
Kwa hiyo kuna shuhuda nyingi za ushindi mwingi.
That is the victory of a young man set free.
Kwa hiyo kuna ushindi huu wa mtoto huyu, kijana huyu aliyewekwa huru.
But it's also a testimony of the victory of the church that God is protecting his bride.
Lakini pia kuna ushuhuda wa jinsi ambavyo Mungu analitunza kanisa lake kama bibi harusi.
And I love that this church's name is Bethel Victory.
Ili kanisa letu la hapa linaitwa Bethel Victory Church.
God has more victories for this church.
Mungu anao ushindi kwa ajili ya kanisa letu la Betheli. Hallelujah.